Shalom, shalom. Tuombe. Wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tumeketi na tumetulia mahali hapa ili kusikiliza kutoka kwako. Sema na kila mmoja atakayesikia jumbe hii ili ikaweze kumjenga na kumtia nguvu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo letu ni kuwa Mkristo wa daraja la juu. Somo letu linasema kuwa Mkristo wa daraja la juu. Katika maisha ya kawaida ya hapa duniani tumetofautiana kimadaraja. Wako watu wanaoishi katika ulimwengu wa kwanza, nchi zilizokwisha endelea, na kuna watu wanaoishi katika ulimwengu wa pili, nchi zinazoendelea, na kuna watu wanaoishi katika nchi za ulimwengu wa tatu. Hizi ni nchi zinazoombaomba ama maskini kabisa, zinazohitaji misaada ya wahisani ili zisurvive. Sasa hali ya maisha ya Ukristo nayo yana madaraja yake. Katika kuishi maisha haya ya Ukristo kuna madaraja. Unapotaka kutoka hatua fulani ama daraja fulani na kwenda daraja lingine ni mchakato. Sasa leo tutamwangalia Yusufu. Tutamwangalia Yusufu ambaye tafsiri ya jina lake ni Bwana huongeza. Yusufu tafsiri ya jina lake ni Bwana huongeza. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 37 ule mstari wa 5. Nitaruka mstari wa 9 na ule wa 25. Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari zao. Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Sasa mstari wa 25 unasemaje? Unasema, nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu ni kuwa Mkristo wa daraja la juu. Yusufu kama mtu aliyemheshimu Mungu, ameonyeshwa na Mungu, amepata ndoto mbili na zote amewaeleza ndugu zake na akawaeleza hata wazazi wake, jambo ambalo lilileta chuki juu ya maisha yake, ama jambo ambalo lilileta chuki dhidi ya maisha yake. Ndugu zake walimchukia na wakuonyesha ushirikiano naye toka wakati anawahadithia hizo ndoto alizoziota. Sasa nataka nionyeshe yako mambo yanayohitajika ili uwe Mkristo wa daraja la juu. Jambo la kwanza ili uwe Mkristo wa daraja la juu, kama nilivyosema, tutaangalia maisha ya Yusufu. Yusufu alichukiwa na ndugu zake na wakaunda mpango wa mauaji dhidi yake, na uliposhindikana wakaamua kumuuza, wakifikiri labda lile jambo aliloliota halitatimia, lakini bado kumbe ndio ilikuwa wanampitisha kwenye njia anayotakiwa kupita ili hilo jambo lenyewe litokee. Biblia iko wazi na inaniambia kabisa kwamba yalitokea mazingira ambayo yalimfanya Yusufu awe waziri mkuu katika nchi ya Misri. Lakini kuna mchakato uliopita katika maisha ya Yusufu, ama kuna mchakato ambao Yusufu aliupitia ili kuhakikisha ya kwamba anafika katika hatima yake ama anafikia hatima yake. Sasa ni kulete kwenye madaraja yenyewe ama mambo yanayohitajika ili uwe Mkristo wa daraja la juu. Jambo la kwanza ni uvumilivu. Yusufu alianza kufokewa na ndugu zake toka alipoota hizo ndoto. Ukisoma mstari wa 8 na wa 10 wa sura hii tuliyoisoma. Lakini hatuoni mahali ambapo Yusufu anawajibu ndugu zake kwa kuwafokea ama kwa kuonyesha naye amechukizwa na reaction ambayo ndugu zake wameichukua. Bado alinyamaza kimya, aliendelea kuvumilia. Ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu lazima uvumilie.
Yako mambo yatapita kwako ambayo yana mtazamo hasi. Kuna kipindi watu watakuinukia, hawatakuwa upande wako, lakini huu sio wakati wa wewe kukata tamaa, ni wakati wa kuvumilia, kwa sababu kesho yako inayotengenezwa na Bwana ni ya kuwashangaza. Jambo la pili, ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu, linalohitajika ili uwe Mkristo wa daraja la juu, uaminifu. Katika sura ya 39 ya kitabu cha Mwanzo tunaona habari za Yusufu akiwa kwa Potifa. Mke wa Potifa alivyojiandaa akatengeneza mazingira ya kutane na Yusufu kimwili, lakini kwa sababu ya uaminifu Yusufu aligoma, kwa sababu alijua kufanya hivyo ni kumkosea Mungu na atakuwa ameyeyusha matumaini yote aliyokuwa nayo ya kupata kile ambacho Mungu alimwahidi. Kwa hivi hakukubaliana na kile ambacho mke wa Potifa alitamani akifanye. Ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu, jambo la kwanza uwe mvumilivu katika mapito utakayokuwa ukiyapitia. Lakini jambo la pili, lazima uwe mwaminifu. Uaminifu wako ndio utakaochagiza Mungu kuona kwamba unastahili, una deserve kupokea hicho alichokuahidi. Na jambo la tatu katika uaminifu, utasoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza ambayo inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Na jambo linalohitajika kwa mtu yoyote ambaye ni wakili, lazima awe mwaminifu. Jambo la tatu, ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu, lazima uwe mtii. Katika mstari wa 20 na ule wa 30 na Zaburi ile 37 mstari wa 20 mpaka 21, Yusufu alionyesha utii wake kwa Mungu na hata kwa wale waliokuwa mbele yake. Kokote walikompeleka ndiko alikokwenda. Kumbuka aliuzwa kwa Waishmaeli na wala hakugoma kwenda na Waishmaeli. Aliendelea kuwa mtii katika kila hatua. Mpendwa, ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu uwe mtii. Haijalishi wanaokuongoza si watu wema, wewe tii, kwa sababu saa hii ni yao. Endelea kutii, kesho yako ni ya furaha, utakuwa juu na hawataamini na kile ambacho Bwana amefanya juu ya maisha yako. Unapokosa utii, uwe na uhakika ya kwamba unapoteza sifa ya Mungu kufikisha hapo unapotakiwa kuwa. Yusufu, kilichomfanya awe matawi ya juu, alikuwa mtii. Kila alikoambiwa aende, kila alichoambiwa afanye, alikifanya. Na jambo la nne na la mwisho unalotakiwa kufanya ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu ni kusamehe. Kiwango chako cha kusamehe kitatengeneza mazingira ya wewe kuwa Mkristo wa daraja la juu. Ukisoma katika sura ya 45 mstari wa 4 mpaka ule wa 7 na sura ya 50 na ule mstari wa 18 utaona mambo ya ajabu sana pale. Wakati ndugu zake na Yusufu wametumwa na baba yao kwenda kununua chakula kule Misri, ambapo tayari Yusufu ni waziri mkuu. Walipotambua kwamba huyu anayetuuzia chakula ndiyo yule Yusufu tuliyemuuza, wakaomba rehema kwa Bwana. Na Yusufu alikuwa tayari kuwasamehe, akamwambia nilikwisha wasamehe. Lakini tunaona katika sura ya 50 mstari wa 18, wakati baba yao amekufa, wale ndugu zake wakasema, la, huyu bwana alitusamehe kwa sababu alimuogopa baba yake, hivi ambavyo baba yake amekufa atalipiza kisasi. Wakatunga uongo kwenda kumwambia Yusufu kwamba baba yako alituambia kwamba usitulipizie kisasi, jambo ambalo lilileta maumivu kwa Yusufu. Akawaambia ndugu zake, sioti wala sifikiri hayo mlioyafanya. Ninyi mlikusudia mabaya juu yangu, lakini mbingu zilikusudia itokee wokovu kwa ajili yenu kwa wakati huu mgumu utakaotokea katika dunia. Yusufu alikuwa radhi kuwasamehe ndugu zake. Ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu, lazima uwasamehe watu. Umeshindwa kukua kiroho, umeshindwa kuinuka, na mbingu zimeshindwa kukutoa mahali kukufikisha mahali pengine, kwa sababu wewe si aina ya mtu anayesamehe. Ukitaka kuwa Mkristo wa daraja la juu, mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, unapotaka kuwa Mkristo wa daraja la juu uwe mvumilivu. Unapotaka kuwa Mkristo wa daraja la juu uwe mwaminifu. Unapotaka kuwa Mkristo wa daraja la juu uwe mtii. Na unapotaka kuwa Mkristo wa daraja la juu ni lazima ujifunze kusamehe. Ukiweza mambo haya, mbingu zitakupaisha na zitakufikisha pale unapotaka kufika. Ni maombi yangu Bwana akupe misuli ya imani Ili uwe Mkristo wa daraja la juu kwa kuwa mvumilivu, kwa kuwa mwaminifu, kwa kuwa mtii na kwa kuwa na roho ya kusamehe. Bwana akubariki. Usikose kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Shalom, shalom.